On impunity have no place to run to. Tungetaka kuchukua nafasi hii kwa sababu hii reggae na BBI na handshake imetupotezea wakati mwingi sana wa maendeleo. Tungetaka kumwomba rais wetu kwa heshima. Rais wetu, tunakupenda. Vile hii BBI na handshake imezama, wachana naye sasa. Urudi kwa ile kazi tulikuchagulia. Na sana sana kazi ya kufufua uchumi. Watu wa hapa Mlima Kenya, Your Excellency, kama kuna watu wameumia kwa mambo ya uchumi ni watu ya Mount Kenya. Hata hawa watu ya Mwea, rais alikuja hapa akatangaza mambo mingi sana ya mchele. Watu wale ya rais hawakutekeleza hiyo maneno, walienda kwa mambo ya BBI, walienda kwa mambo ya reggae. Sasa tungetaka warudi waangalie mambo ya kufufua uchumi, na tungetaka pia kumuomba rais, tafadhali, tungetaka uige mfano ya mzee Mwai Kibaki. Rais Mwai Kibaki alifanya kazi mingi sana, na tunamuombea na tunamshukuru na tunamkumbuka kwa hekima. Wakati wake ulipofika wa kuondoka, hakusukuma sisi pahali tutapiga kura, ama alitusukuma? Huyu mzee aliondoka pole pole, akaenda kwake pale Mweiga, mpaka wa sasa anapumzika, anaheshimika. Tunamuomba rais wetu, tafadhali, vile tulikupatia mwaka 10 uliomba sisi, ushukuru hiyo miaka 10 na utosheke. Hii ingine utuachie, tuchague yule ambaye tunapenda, kwa sababu hiyo ni demokrasia. Na pia tungetaka kumuomba huyu gavana wenu Waiguru, huyu Kamotho, tungetaka kuomba yeye, nyinyi msituaibishe, mkuwe waangwana vile sisi tumekuwa waangwana. Sisi tulifanya mkataba na huyu William Ruto kama watu ya Mlima Kenya, na ndio tumesimama na yeye, tukasema tutaunga yeye mkono Uhuru akistaafu. Nyinyi mumeenda pale Murang'a, mumeahidi Raila mtaunga yeye mkono, wewe gavana Waiguru, wewe Nderitu Muriithi, wewe Jeremiah Kioni, wewe Kanini Kega, baada ya siku na Nyoro. Sasa baada ya siku 3 mnaruka mnasema hamkusema. Si hii ni maneno ya kutuaibisha? Nyinyi kama mlimwahidi Raila, msimundanganye. Huyu mzee ameumia miaka mingi. Mkuwe waangwana, mkuwe waangwana. Mumeenda pale, ilikuwa live kwa Citizen for 6 hours. Hamkuona? Mliona nyinyi? Mkamwahidi huyu Raila mtaunga yeye mkono, na mkasema mko na wafuasi hapa Kirinyaga, Laikipia. Tafadhali kuweni waangwana, msituaibishe. Nyinyi muunge huyu mkono mpaka mwisho, msiruke yeye, kwa sababu ni makosa kuruka mtu na umemwahidi. Na sisi wale wengi mamilioni tuliahidi William Ruto tuunge yeye mkono mpaka mwisho, alafu tukutane kwa debe, si debe iko? Mambo na gutire mundu wina mwana mugongo ni kuri.